Kuna mchezaji namba 7 alioletwa sasa hivi, wanamuita nani?
Buba Jammeh.
Buba Jammeh. Eh? Kila nikimwangalia namuona mtu wa kawaida sana. Yaani afadhali hata Chebwede.
Chobwedo.
Chobwedo nani wa Ni mchezaji mzuri, anakuwa na kijiji.
TRA.
Tena na kijiji na Ni bora kuliko Buba.
Chobwedo ni bora?
Chobwedo ni bora kuliko Buba. Chobwedo anakupa kitu. Buba na mimi naona ni bisho bisho tu, anashindwa kucheza mpira. Mshela bwana.
Kwa hiyo Chobwedo Yanga hii anaweza akacheza.
Anacheza. Kwa Yanga ambayo inapangwa sasa hivi, ili si inapangwa sasa hivi, Chobwedo anacheza ule mpira. Kwa sababu ana kila kitu. Ana nguvu. Sawa bwana? Ana stamina. Bado ana akili ya mpira, anajua kwamba hapa nilipofika nifanye nini. Sasa akikutana na timu kama Yanga au Simba yenye makocha wazuri, ile mistake anayofanya, hapa umfanya mistake, usitizame chini sana. Tizama mbele. Ni vitu vya kurekebishwa vidogo vidogo tu. Chobwedo mzuri. Anakupa vitu, ana kasi.
Ana nguvu.
Ana nguvu. Anachenga. Sawa? Yuko hivyo, ana pasi zile za nini? Pasi za penetration passes zile za mpenyezo zile. Niliona jana moja alikata kile kibao. Mimi nilinyanyuka kwenye TV pamoja kwamba Simba alishinda goli 3, lakini mimi nilinyanyuka kwa sababu yule mtoto. Nikasema mtoto kama anapata mwalimu na timu ambayo wanaokula mlo mara 4 mara 5, vyakula vinapangaliwa na dokta, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Sana tu. Lakini anapatikana na kocha naye vile vile anayewaangalia wachezaji hao, kwa sababu wachezaji kama hawa Yanga nao wapo. Yanga wamechukua wachezaji kutoka Zanzibar karibuni wawili watatu wapo pale. Lakini hawachezi. Ina maana anatakiwa awe kocha wa kuwaangalia hawa wachezaji. Sio kocha ili mradi tu kocha anachezesha basi timu yangu ndo hii hii hii, depo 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 depo.
Kabla hatujafika.